Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Hali gani ndugu mwanahabari mpenzi wa michezo, karibu kwenye exclusive news na kudondoshea wakati huu. Na hii moja kwa moja inahusisha klabu ya Dar Young African ambapo moja kwa moja imetua kwa Heritier Makambo. Bwana, ishu nzima iko hivi. Wakati mashabiki wa Yanga wakiendelea kujiuliza mabosi wao wanataka mshambuliaji wa aina gani ili kumsajili kwa lengo la kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, lakini habari mpya ni kwamba striker Heritier Makambo anajiandaa kurudi Jangwani baada ya kuanza mazungumzo ya siri na mabosi hao. Tangu Makambo alitimke klabuni hapo baada ya kuichezea kwa msimu mmoja tu wa mwaka 2018-2019, Yanga imekuwa ikitaabika kumpata striker mchana nyavu, kwani mastriker walioletwa Jangwani ili kuziba pengo lake akiwemo David Mulinga Ndama na waliopo sasa wameshindwa kufikia kasi yake. Mkongomani huyo Heritier Makambo aliondoka akiwa ameifungia Yanga mabao 17 akisaidia timu yake kushika nafasi ya pili nyuma ya Simba, lakini akimaliza nafasi ya tatu ya orodha ya wafungaji bora wa msimu huo nyuma ya kinara Meddie Kagere wa Simba aliyefunga magoli 23 na Salimu Aiye aliyekuwa Mwadui aliyetupia magoli 18. Lakini sasa habari ziwafikie mashabiki wote wa Yanga kwamba jamaa amewekewa mzigo wa maana mezani mwake na huenda akarejea kukinukisha Jangwani msimu wa mwaka 2021-2022. Uhakika ni kwamba Yanga itasajili mastreka wawili wazuri ukiwa ndio mpango namba moja wa mabosi wa timu hiyo iliyo chini ya kocha Nasreddine Nabi, na jina la Makambo linaonekana kuzidi kung'aa katika msako wa mabosi hao wa klabu hiyo ambayo usiku wa jana ilikuwa uwanjani, yaani juzi, kuvaana na Mwadui katika mechi ya ligi kuu ya Tanzania. Utamu ni kwamba Makambo ni kama amechoka maisha ya Guinea akiwa na klabu ya AC Horoya iliyomnunua miaka mitatu iliyopita akitokea Yanga, na sasa yuko tayari kurejea tena Jangwani kuendelea kuwajaza kama alivyofanya wakati akiwa akiwasha chini ya kocha Papa Mwinyi Zahera. Yanga inaamini Makambo anaweza kuja kuwasaidia kwa kuwa anajua vyema mazingira na falsafa yao la soka lao, na kikubwa zaidi wako mabosi wengi wanaona ni bora kuchukuliwa mkongamani huyo kuliko kuja na mtu mpya asiyejua mazingira ya soka la Tanzania hata Tanzania. Naona watu wengi hasa viongozi wenzangu wana shauku ya kutaka na kuona Makambo anarudishwa, na bahati nzuri mwenyewe anaonesha yuko tayari na anatamani sana hatua hiyo, alisema mmoja wa vigogo wa Yanga, aliyoongeza kwa kusema, unajua hii ni mara ya pili tunataka kukamilisha hii movie, na mara ya kwanza uongozi wa klabu yake uliweka ugumu, hasa yule rais wao, hatujajua sasa. Mwanaspoti inafahamu kwamba msimu uliopita Makambo alikuwa tayari kurejea Yanga, lakini rais wa Horoya wakati huo ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka nchini Guinea Antonio Soule aligoma kumwachia, huku kocha wa wakati huo timu ikifundishwa na Mfaransa Patrice Neveu. Horoya ambayo sasa ni mabingwa tena wa Guinea Wanataka kuunda upya safu yao ushambuliaji, na katika hesabu hizo Makambo ambaye hajapata nafasi ya kutosha kuanza katika kikosi hicho, jina lake halimo katika watu ambao wanaweza kuondolewa. Rais wa sasa wa Horoya Soufine Solo ambaye ni mtoto wa Antonio, haitakuwa vigumu kwake kumuondoa Makambo kutokana na tayari ameshatangaza kwamba anataka washambuliaji wa maana katika safu ya ushambuliaji na eneo la kiungo. Boxer akoleza. Beki wa kulia wa Yanga Paul Godfrey Boxer aliyecheza kikosi kimoja na Makambo alisema akija striker huyo watatisha upya. Hii ni exclusive news tuliokutondoshea na mtambo mzima ni Heritier Ebenezer Makambo aka Makambovich.